Sister Mary, come here.
Yes.
Can you bring me some water, please?
Mm-hmm.
Oh, thank you, my sister.
You're welcome.
Have a seat.
Thank you. Umeshamaliza hivi?
Bado sijamaliza, unaweza ukanisaidia?
Inaonyesha ni ngumu.
Hapana, jaribu kwanza dada.
Okay. Mimi sina tatizo, najaribu, nikishindwa hapo na kuachia kwa sababu wewe ndio mkubwa.
Unajua masomo haijalishi ukubwa wala udogo.
Inajalisha saa zingine.
Hapana.
Mhm. Sasa wewe mtu mkubwa unakosaje akili?
Kwa sababu niko na akili dadangu. Uko nasema hivyo tena?
Ah, anamaanisha akili za shule.
Ah, niko nayo. Mimi napataga wa kwanza, hujui tena. Dada, subiri kwanza. Kwa pia ni kwa advice kidogo.
Mhm.
Subiri kwanza. Sasa acha kwanza kuandika.
Oh, unamaanisha nisubiri kuandika?
Hii nitafanya tu, tutafanya tu baadaye.
Yeah, inakuaminia.
Sasa dada, ni hatari kweli huko kwetu nakuya si. Dada, hivi niko nakuangalia jinsi tulikuwaga kule na huku mwisho kwa difera kabisa. Mavazi yako dada na makeup ya mingi. Na ndio maana wanaume wanakupigia masimu kila mara, simu hata barabarani niko naona tu babiana anakuchungulia tu nyuma hivi. Dada, acha vile. Wewe
Hey, sasa kaka nikuulize swali.
niulize.
Ina maana hapa nimevaa vibaya sana.
Sio kama unavala vibaya dadangu. Bali niko napenda nikwambie. Vile vyako vya kutoka hapa, kutoka asubuhi kuja jioni sitaki. Vya kukesha kusimu sipendi, sipendi, sipendi. Mimi nasema sipendi. Unasikia? Nakwambia hivi sasa. Utakuwa unaongea kuanzia saa 1 hadi saa 3. Unalala kwa sababu ya kuamkia kesho kwa masomo.
Nini?
Ndio niko nakwambia hivyo. Umesikia?
Nimekusikia, lakini nikwambie kitu kaka. Yaani mimi sikuelewi, unajua? Yaani naona kama unaanza kuvuta sigara vile. Yaani unanipangia kila kitu. Mavazi, saa za kuongea, saa za kuweka makeup, sehemu za kwenda. Sikia nikwambie. Fanya yako na mimi nafanya yangu. Hakuna siku ambayo nitaka kuchunguza. Unanielewa? Sasa yako hiyo. See you later.
Kwani watoto siku hizo hawasikii?